Ikiwa kila mmoja anaendelea bado kuzungumzia kuhusiana na namna ambavyo maandamano ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, namna ambavyo yalikuwa yameweza kufanyika, lakini kila mmoja amekuwa akipata wasaa kuweza kutoa maoni yake kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea. Sasa hii imekuwa ni tofauti kidogo kuhusiana na baadhi ya vyama vya siasa, namna ambavyo vimeweza kupokea haya maandamano ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, huku kila chama kimekuwa kikionekana kwamba kinaendelea kupinga namna ambavyo Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimekuwa kikiendelea na kampeni yake ya kuweza kuhakikisha basi maandamano yanaendelea kuwepo nchini Tanzania, huku wakiendelea kushinikiza kwamba mbona kuna mataifa mengine ambayo yamekuwa yakionekana akifanya maandamano ila kwa Tanzania kumekuwa na watu mwitikio ambao umekuwa ni mdogo. Sasa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema pia kwa mwaka 2024 kiliweka maandamano kwenye baadhi ya majiji makubwa sana hapa nchini Tanzania. Moja kati ya majiji makubwa ambayo Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kilifanya maandamano ya amani kabisa ni pamoja na jiji la Dar es Salaam, ambapo hapo yaliweza kufunguliwa tarehe mwezi wa kwanza mwaka huu, ambapo ilikuwa ni tarehe 12, ambapo mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Dr. Freeman Mbowe alikuwa amezungumzia kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea, lakini pia ukawa ni mwendelezo wa maandamano hayo katika mijiji na mikoa mbalimbali nchini Tanzania, huku kila mmoja akiweza kuzungumzia na kuweza kueleza ni kwa namna gani basi hayo maandamano yamekuwa yakiendelea. Na moja kati ya kitu ambacho kiliwapelekea mpaka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kikafanya maandamano ya amani ni pamoja na ugumu wa maisha, miswada mitatu ya sheria, lakini pia na tume huru ya uchaguzi uweze kubadilishwa wale watendaji wake. Sasa hizi zilikuwa ni ajenda tatu ambazo zilifanya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuweza kuingia katika jiji la Dar es Salaam kwa ajili ya kuweza kufanya maandamano yake. Sasa majiji mengine ambayo Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kilifanya maandamano ni pamoja na jiji la Mbeya, jiji la Arusha na jiji la Mwanza, ambapo hapo yaliweza kufanyika maandamano ya amani kabisa, huku Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kikiendelea pia kuweza kutoa maoni yake kuhusiana kwa serikali kwamba kinahitaji kuweza kuona serikali basi inaweza kusikiliza yale yote ambayo yamekuwa yakiombwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Ikumbukwe hiki ni chama kikuu cha upinzani cha Chadema ambacho kimekuwa kikiendelea kuitikisa CCM. Sasa hii leo pia kuna taarifa ambazo zimetoka kupitia kwenye vyama vya upinzani kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea huko. Sasa umoja wa vyama vya siasa visivyo na uwakilishi bungeni 12 vikiongozwa na mwenyekiti wao ndugu Abduli Mluya na katibu wake ndugu Hassan Almas, ambaye wamepinga vikali maandamano ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema yanayopangwa na vijana wao Twaha Mwaipaya na Deodatus Soka kufanyika nchini. Wakizungumza na waandishi wa habari leo mchana, viongozi hao wa kisiasa wamesema maandamano hayajawahi kufanya na kuwa na tija wala faida katika nchi yetu hii. Watanzania tunaamini katika maridhiano na mazungumzo. Kama hao Chadema wanahisi maandamano yana tija, basi wayapeleke Kenya, yatawasaidia kule. Kauli hizi kutoka kwa vyama vya siasa vimekuja baada ya viongozi wa Chadema kutamka hadharani kwamba wanataka kuitisha maandamano nchi nzima yawe kama Kenya. Kwa hiyo hayo ndio ambayo yalikuwa yametokea mara baada ya kuonekana kwamba kuna vyama hivi vya upinzani pia vimeendelea kupinga ni kwa namna gani ambavyo vinatamani kuweza kuona basi haya yote pia yanaweza kuisha. Sasa basi kuna mmoja kati ya wadau ambao walikuwa wametoa komenti zao kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kiendelea. Mtu wa kwanza akasema tujurisheni ipige hatua, hawa wapotee kabisa, ni hasara kwa taifa. Wao miaka yote wapo kwa ajili ya kupinga Chadema. Wanajiitaje vyama vya siasa wakati vyama vyao havijawahi kuchaguliwa hata ngazi ya wenyekiti wa kitongoji? Mwingine akasema hawa ni CCM, hakuna Mtanzania anaweza kufanya ujinga kama huu. Mwingine akasema mapinduzi haya ya wana CCM. Mwingine akasema athari za maandamano Zanzibar leo mnafurahia baada ya kutuua sio, na mnatutolea mfano hasa okay, bali mmeona baada ya yale mliowaua Zanzibar hakuna ambaye mliomuomba msamaha, basi haki yake itaipata tu, Mungu asaidie. Mwingine anasema huyu anaweza kuzani ana akili timamu, njaa tupu. Mwingine anasema kumechangamka sasa. Mwingine anasema tunaweza hata kwenye sanduku la kula akapiga hicho chama chake kisicho na uwakilishi. Mwingine anasema vyama gani hivyo vinapinga maandamano na kisheria gani ambavyo vinapinga maandamano hayo ambayo yamekuwa yakiendelea yasifanyike nchini? Semeni nyie, CCM ndo mmepinga maandamano, na kama mnajiamini mnatenda haki kwa wananchi wenu, kwa nini mnayapinga maandamano? Hii nchi ukatili wa CCM umezidi, hata kama ni urafi wa madaraka sio kwa staili hii. Mnaweza mkapinga chama msifanye maandamano, lakini hamwezi kupinga nafasi za wananchi kuandamana. Mwingine anasema kama ni haki ya kikatiba, wewe ni nani unayetaka kuweza kupinga? Mwingine anasema ni nyinyi ndio mnapotosha maana ya maandamano msiyoyajua, bora mkakaa kimya. Kama si dhambi kuwa na maandamano, kwa nini mnapotosha watu? Lakini mwingine anasema sio utamaduni wetu. Sasa utamaduni wetu ni kuonewa, sio? Au utamaduni wetu ni kuwa viongozi wao wanajifanya ndio taifa la kesho. Mwingine anasema kwamba sisi tunatetea haki zetu, sio wewe mla rushwa mnategemea kulipwa. CCM wa Tanzania wanaishi maisha ya ufukara, hakuna vyama visivyo vinavyoiongoza nchi. CCM nimeshaona tayari Watanzania wameshavichoka, mnalazimisha kuongoza vikao ambavyo havina maana. Mwingine anasema CCM inaenda mbele, huyu mzee atoe kipara chake asituletee pumba zake, mawazo yake ni pumba tupu. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maoni ya watu ambao wameendelea kutoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea mara baada ya kuonekana kwamba asilimia kubwa ya vyama vimekuwa vikiendelea kupinga maandamano ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambayo yametangazwa na moja kati ya viongozi wa Bavicha. Mimi ni Ezekiel Mtewele kutoka Baharia TV, usisahau kusubscribe.
Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini wakati huo huo ni mwaka wa maboresho ya daftari la wapiga kura ambao tayari tume ishatangaza na mchakato unaendelea. Kumekuwa na tabia ya baadhi ya wanasiasa wenzetu na kuna watu wanaojiita wanaharakati wakifanya viashiria vinavyotufanya sisi tuingie hofu ya kuhatarisha kupata haki yetu ya msingi ya kuchagua na kuchaguliwa kama ambavyo muktadha niliozungumza hapo awali. Mtakumbuka kwamba kuna kijana mmoja, sijui ni kijana, mimi simjui, anaitwa Twaha Mwaipaya, amefanya press conference hapa katikati, amezungumzia kuhusu maandamano makubwa sana yatakayofanyika jijini Mbeya na kuwataka vijana kwenda Mbeya kwenda kufanya maandamano hayo. Maandamano si dhambi, ni haki ya kikatiba na ni haki ya msingi kabisa ya kisheria. Lakini sisi leo tunataka kupinga aina ya maandamano ambayo yamezungumzwa. Huyu kijana amezungumza kwamba wanakwenda kufanya maandamano mithili ya Kenya. Sote sisi tunatambua yale yaliyojitokeza na kujiri kwenye nchi jirani ya Kenya, ambayo sisi kama Watanzania sio utamaduni wetu wa kufikia mahala pa wananchi kukosa amani na kuhatarisha maisha, lakini pia kuhatarisha uchumi wa nchi yetu. Na katika hayo wameenda mbali kabisa. Kuna kikundi kingine cha wanaharakati kinaongozwa na kijana mmoja anaitwa Soka, na yeye amezungumza maneno makali sana akiashiria uvunjifu wa amani. Yote haya kwa ujumla wake hayaleti tija kwa taifa letu. Ninaamini kabisa kwamba viongozi wao wa juu, kwa maana ya viongozi wa Chadema, wataongea na vijana wao, maana naamini kabisa Mbowe ni mtu mwenye busara. Wataongea na vijana wao waambie waahirishe hilo zoezi lao la maandamano ya tarehe 26, kwa sababu halina afya yoyote kwa taifa letu. Na kimsingi ni kwamba sisi tunaamini, na ndio uhalisia jinsi ulivyo. Nchi hii toka kumeanza kufanyika maandamano, maandamano hayajawahi kuleta tija yoyote ile, isipokuwa hoja, majadiliano, mazungumzo ndio yameleta tija kwenye nchi hii. Maandamano yametufundisha kuwa na athari. Ndugu zangu wa Zanzibar wanaweza wakazungumza. Zanzibar wanaweza kuwa mfano mkubwa sana wa athari za maandamano. Sasa hatuoni sababu ya kurudi huko.
Tuangalie kati ya athari na faida, tuchague nini? Sisi tunaona kwamba ni vyema tukachagua faida. Moja ya faida ya hoja za mezani ndio iliyozaa serikali ya Umoja wa Kitaifa ya Zanzibar. Serikali ile haikupatikana kwa maandamano. Maridhiano yale, maana maridhiano ni kukaa, kujadiliana na kukubaliana. Kwa hiyo hao wenzetu kama wana hoja zao za msingi ambazo wamezizungumza, hatuwezi kusema kwamba ni mbaya, zipo zenye mashiko kabisa, lakini sio sehemu sahihi ya kwenda kuwaingiza watu barabarani, uende ukahatarishe watu maisha yao, uende ukazalishe mayatima, uende ukazalishe walemavu, ukaongeze chama cha walemavu cha watu kiwa wanachama wengi. Hii tunadhani sisi haikubaliki na hatutakuwa radhi kuunga mkono, na tunakemea kwa nguvu zote kabisa, na tunaomba Watanzania wapenda amani, wapenda maendeleo wasitumithilishe sisi na Kenya, wawakatae, wawakatae, wawakatae watu hao ambao wamekuwa wakileta chokochoko zinazopelekea uvunjifu wa amani.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.